Ndugu zangu, nawasihi, hii ndiyo nchi yetu, hatuna mahala pengine pa kukimbilia zaidi ya hapa. Bahati yenu nyinyi wengine, hata nyinyi kama kameramani, nikiwauliza kuna mtu kati yenu ashawahi kukimbia vita? Mimi nimesafa Sheikh. Mimi nimetembea, Sheikh anajua mimi nimekaa Kongo kwa miaka 10. Mimi najua vita. Mwaka 96 pale Uvira vita vinaingia, Mnyamrenge wanaiteka Uvira. Mimi niko Kongo. Wameuawa wanawake wa Kitanzania 16 pale soko Maendeleo. Mimi naona sio wanauawa kwa risasi Sheikh, wanapigwa miti kutokea sehemu inapopitia haja kubwa. Ule mtu anainamishwa, anafungwa kamba, alafu unachukuliwa mti wenye ncha anapigwa mpaka unatokea utosini. Sio mtu mmoja, sio wawili, sio watatu, kwa sababu ya vita. Leo nchi nzuri hii inapendezeshwa. Ukitoka hapo unakutana na mwendo kasi. Ukitoka hapo unakutana na lami. Hivi ni vitu vimefanywa kwa zaidi ya miaka 30. Mnataka mje viangamize kwa siku moja? Kwa sababu ya watu wako Ulaya. Wale wana maslahi yao kwa sababu wamelipwa, na ushahidi upo kwamba wamelipwa. Sasa sababu iliyonileta kuja kwenye jukwaa hili, nilimuomba Mungu anijalie, ili ni jukwaa kubwa, siku moja nije niseme haya. Kuna viongozi wa wanasiasa, hawa wanasiasa wasiwadanganyeni. Kwa mfano, kuna wana wa siasa ambao wanapiga piga kelele, sina haja ya kuwataja. Wote wake zao wako nje ya nchi. Kuna mmoja aliulizwa, wewe mbona mke wako hayuko Tanzania? Akaanza, oh, mimi ningekuwa na uwezo nyinyi wote ningewachukua nikawapeleka. Ukiwa mwanaharakati mzuri, familia yako iwepo hapa. Mtume Muhammad wakati anapigana vita, unakuta jamaa zake. Kwani Hamza si aliuliwa? Si alikuwa vitani? Kwani Mtume angeamua kumwambia Hamza, baki wewe ni familia yangu, sitaki watu wangu wafe, subaki nyumbani, si angebaki? Kiongozi mzuri anapokwenda kwenye mapambano lazima aanze kupeleka watu wake mbele, ndio apeleke watu wengine. Ndicho kinafanyika Iran. Si umeona Iran? Iran anakuambia mimi siwezi kuwaambia wananchi wakae mbele, mimi kiongozi ndio mfano unakaa mbele, na ndio maana unaona wanashinda kwa sababu wanapigana vita ya haki. Wanaharakati wa Tanzania wanapigana vita ya maslahi kwa sababu hawamtaki rais aliyoko madarakani ni Muislamu. Najaribu kuwaelewesha watu kwamba we in time of changes. Dunia tunaishi ni dunia ya mabadiliko. Ina kila aina ya watu wenye roho mbaya, wachawi, wakaidi. Hata haya unaona yanaendelea nchini kwetu. Hauwezi kuwa rais kwa kosa misukosuko. Si kazi yetu ni kumwombea dua rais. Ataongoza vichaa, ataongoza wenda wazimu, ataongoza watu majeuri, kwa sababu leo inaonekana mtu ushaona wapi mtu anakufa watu wanashangilia. Yaani kiongozi anakufa watu wanasema afadhali. Kana kwamba yeye ana bima ya kuishi milele. Hakuna ushamba kama huu.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe unatakiwa mtu akifa umuombee dua, kwa sababu inawezekana kesho na wewe unafuata. Alafu hatuna njia nyingine baada ya mtu kukukosea zaidi ya msamaha na kukaa chini kuzungumza. Sasa kama mmekoseana afu unamwambia usikubali, usikubali, hapa hakuna cha suluhu, hakuna maridhiano, yani hapa maana yake wewe unatengeneza fujo, watu wakimbie nchi yao.
Warahmatullahi wabarakatuh. Na mkamilifu ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena ya Alhamisi ya jukwaa la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na ikiwa tumesheheni pia na mgeni wetu hapa akiwa sambamba Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuangazia moja katika jukwaa hili tutakachoweza kukipata. Kwanza ni taaluma kunako dini yetu tukufu, lakini pia namna gani ambavyo unaweza kwenda kujifunza katika elimu za aina mbalimbali, lakini pia haishi hapo tu, na namna ambavyo unaweza kwenda kutatua mashaka na mitihani ya dhiki za aina mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kipindi kinaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila Alhamisi ndio jukwaa huruka. Hivyo nawe kuwa makini, tufuatilie kila Alhamisi, utaweza kupata mengi yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, na unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Zetu namba hizo unaweza kupiga ili kupewa muongozo ama ushauri, ama katika hali yoyote ambayo unatamani kutufikia, pia unaweza kuwasiliana nasi ili uweze kutufikia ofisini kwetu. Na ikiwa sambamba tunaye Sheikh Ibrahim almaarufu Sheikh Ibrahim Mkongo, ni mwamba kabisa katika uzungumzaji wake, lakini pia unaweza kusikia namna gani ambavyo alivyo makini katika uzungumzaji, lakini basi Haitoshi tu kuwa ni makini, lakini ladha ya hali ya juu sana, na hasa akigonga mashairi yake, basi mwenyewe unaona kabisa kwamba unaburudika, lakini pia unapata taaluma iliyokuwa bora kupitia shairi ambazo huwa mara kadhaa akizisoma. Na mimi nisitafune muda wala kuchakata wakati, muda huu nipeleke maiki kwake ili atuletee mada miongoni mwa mada ambayo aliyoiandaa na ambayo itakuwa na natija katika maisha na afya, lakini pia kwa ujumla Waislamu waweze kunufaika naye, na hata wale ambao si Waislamu, midhali tu ni mwanadamu, mimi naamini utanufaika naye, utastafidi ukimsikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faltafadhali mashkura, karibu sana shekhe, jukwaa hili ni lako wakati huu, watu wako tayari kukusikiliza.
Nasta'inuhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthna alayhi alkhaira kullahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajajaliwa, maana kuwa Muislamu ni kujaliwa, ndio maana tunatumia neno hawajajaliwa. Kuwa Muislamu ni wito, na ukiona wewe ni Muislamu alafu unauchezea Uislamu, maana yake unachezea kitu kikubwa katika maisha yako ya dunia na akhera. Mimi huwa na kauli nasema, shekhe, afadhali ulale kwenye nyumba ambayo inavuja na unashinda na njaa bila kupata chakula, uwe na umaskini huo, lakini uwe tajiri unaimiliki shahada mbili.
Naam. Sahih. Naam. Sahih. Tayib.
Ndio maana nasema kwa wale ambao hawajajaliwa kuwa Waislamu, tunawaalika waingie katika dini ya Uislamu.
Sahih.
Niko hapa katika jukwaa la Shekhe Sayyidina Yusuf Diwani, mwana wa chuoni huyu, lakini ni fahari ya watu pia wa Kigoma, maana kila mtu ana asili. Hata Mtume Muhammad
Tayib.
Sallallahu alayhi wasallam.
kazaliwa Maka.
Sahih.
Kwa hiyo kila mtu ana asili. Kwa hiyo ni fahari yetu, alhamdulillah.
Hakika.
Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya. Leo mimi nina mada ambayo Mujiza al-Mabna.
Sah.
Kwa ufupi sana nataka kuonyesha kidogo, tunapodai kwamba dunia inauchukia Uislamu, tunakuwa na hoja za msingi na watu wanaona namna Uislamu unavyopigwa vita duniani. Wengine wanaumia kwa sababu hawana uwezo wa kujibu, lakini wengine hawaumii kwa sababu wanapenda Uislamu ufutike. Lakini Uislamu ni dini ya Allah, yeye mwenyewe ndio amechukua ahadi ya kuulinda. Tunapozungumza vita, kuna vita vya namna tatu. Kwanza kuna vita ya fikra,
Sahih.
yaani mtu anakushambulia kupitia fikra yako. Alafu kuna vita ya uchumi, yaani mtu anaamua kukupiga vita kwa kukubania uchumi, utakubali.
Sahih.
Alafu kuna vita ya kimkakati.
Sahih.
Hivi ndio aina ya vita ambavyo Uislamu unapigwa. Na shekhe, mpaka kufika hapa tulipofika Waislamu leo ni kwa rehema yake Mwenyezi Mungu.
Sahih.
Haya mambo hayajaanza juzi wala jana,
Naam.
na haya mambo yamesimamiwa na Mayahudi.
Sahih.
Yaani mpango wa kuhakikisha Uislamu una drop wamesimamiwa na Mayahudi. Sisi tunaambiwa tuna taasisi ya haki za binadamu, hawakusema, hawakushughulikia kwa zaidi ya miaka 10.
Binadamu. Naam.
Kinachoumiza, walinyimwa mpaka maji watoto wadogo.
Allahu akbar. Subhanallah.
Watoto wakawa wanakufa kwa ajili ya kukosa kunywa maji.
Allahu akbar. Sahih.
Waliokuwa wanaongoza operesheni ile ni Mayahudi ambao wao wanasema ni watoto pendwa, na hawakupigiwa kelele na taifa lolote, na mpaka leo kule Gaza hali ni mbaya.
Sahih. Hakika.
Na hawa Mayahudi walianza na propaganda tokea miaka ya nyuma kuwatoa watu fikra wasimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umesoma bila shaka shule ya msingi.
Naam.
Tulipokuwa darasa la tatu kulikuwa vile vitabu sijui cha jiografia vile, wanakuambia mwanadamu ametokana na nyani. Na mtihani ule ulikuwa ukija darasani, si tunamaliza darasa 7 mathalan, alafu swali linakuja, tuambie binadamu ametokana na nini? Wewe ni Muislamu, ukiandika mwanadamu hakutokana na chochote isipokuwa ameumbwa na Allah, manake umekosa max. Ukiandika mwanadamu ametokana na nyani, manake umepata. Hii ni vita walikuwa wanatupiga fikra kutokea kule chini, ili tukinyanyuka tuamini hakuna Mungu. Ndio maana mwanzo nikasema sisi tumefika hapa mpaka leo kujitambua kwamba Allah yupo na hatutamuacha ni kwa kudura yake Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Na hii fikra ililetwa na Plato, Darwin na Karl Marx. Hawa wote ni Mayahudi.
Sah.
Wote hawa ni Mayahudi. Tena scientific, wanasayansi wakubwa. Tena huyu kama huyu Plato ni 33rd degree.
Allahu akbar.
Sasa huyu Darwin na Karl Marx wao walifika mahala wakasema hapana, Mungu yupo, lakini hatumkubali huyu Muhammad.
Allahu akbar.
Huyu Plato au Darwin na Karl Marx, sorry, walisema Mungu hayupo. Hatujui kitu kinachoitwa everything's nature. Kila kitu kimekuja kwa sababu ya asili. Walipoulizwa mwanadamu ametokana na nini, wakasema mwanadamu ametokana na nyani kulingana na mabadiliko ya mazingira. Ndio ile tukaisoma kule chini.
Sahihi. Naam.
Plato yeye akasema hapana, mimi nakubali Mungu yupo, lakini mimi simkubali huyu Muhammad.
Naam.
Na alikuwa na hoja. Maana mimi mara nyingi napenda kuwasisitiza wenzangu ambao hawakusoma kama mimi, tujitahidi kusoma ili hata tunapofanya mijadala tuwe tuna presenti hoja zinazoeleweka.
Sahihi.
Ukiwa ni msomi, hata ukipeleka hoja kwa mtu anayekusikiliza, kabla ya kukujibu anajua leo nimekutana na mtu.
Sahihi.
Sasa huyu Plato anasema, nikinukuu maneno yake, anasema according to Plato, kutokana na fikra ya huyu Plato, to be a prophet, kwa Mtume Muhammad kuwa Muislam require three conditions. Yapo masharti matatu ili Waislamu waje wanieleweshe, nishibe, niamini kwamba huyu Muhammad alikuwa ni mtume wa Mungu. Kuna masharti mangapi?
Matatu.
Matatu.
Lakini akarudi nyuma akasema mimi nimemkubali Nabii Isa kwa sababu Qur'ani imekubali ni mtume wa Mungu, lakini haikukubali tu, imekubali miujiza aliyoifanya. Nabii Isa kwa idhini ya Allah amewaponya wenye mabaranga.
Sahihi.
Kwa idhini ya Allah amewafufua watu, lakini si kwa nguvu zake, kwa idhini ya Allah. Na hata ile dua tulifundisha sema Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilahu, ni dua ambayo Nabii Isa alikuwa akiomba watu wanafufuka. Anayejenga hoja hizi ni kafiri.
Sahihi.
Anatutaka sisi Waislamu tujue ni kwa namna gani amemkubali Nabii Isa, kwa sababu alifanya maizati na Qur'ani inathibitisha.
Sahihi.
Wakamuuliza, vipi unamkubali Nabii Musa? Akasema nimemkubali Nabii Musa kwa sababu Nabii Musa na yeye Qur'ani imekubali na miujiza amefanya, ndio maana nakubali kwamba ni mtume wa Mungu. Akasema Nabii Musa alikutana na wachawi.
Sah.
Na hapa nimepaleta shekhe ili kama utapata fursa upate kupaogelea. Unajua mpaka leo kuna watu hawakubali kwamba uchawi upo na una madhara, wallahi nakwapia.
Du. Allahu akbar. Naam.
Ni kweli.
Alafu ukionekana mtu unazungumzia uchawi, mtu anakwambia wameishiwa mada. Kumbe hawajui kwamba kutibu watu uchawi ni ibada na amefanya Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani sisi hatuwezi kuwa na dunia ambayo haina matatizo ya kichawi wakati wa Nabii Suleimani ulikuwepo.
Sahihi.
Naam.
Sisi tuna utukufu gani? Tuna ubora gani? Kwamba sisi ni watu special, tuishi kadunia ka kwetu kwetu ni raha mwanzo mpaka mwisho? Haiwezekani.
Naam.
Hawa watu wanarithishana.
Sahihi.
Uchawi ulikuwepo.
Naam.
Na hapa Plato anathibitisha, anasema nilimkubali Nabii Musa alipopambana na watu wabaya, watu wenye kujua mazingira ya sayansi, si sayansi ya kusoma shuleni, ni sayansi ya kiutamaduni ambao ni wachawi. Qur'ani imekubali walipokutana na wachawi, wachawi na Musa walikutana. Ukisoma katika sura ya anasema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha samawati al-ula ar-rahmanu ala. Kula anasema wa hal ataka hadithu si ndio?
Musa. Naam.
Idh ra'a an-nara faqala li ahli mkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Ukishuka kule chini unaona Musa anaandaliwa kwenda kupambana na wachawi.
Sahihi kabisa.
Yaani Mungu aliona huu mziki ni mkubwa, kama nitamruhusu Musa aende hivi atapigwa.
Naam.
Alafu mtu anataka aje tu, mimi wachawi haniwezi, wachawi mimi nitapambana nao. Hana dua, hana chochote, watakuumiza, watakung'oa meno, wallahi watakung'oa meno.
Sah.
Musa ni nabii, Mungu anachukua muda wa kumwandaa. Kwa sababu idhraa nara faqala li ahlihim, maanake alimwambia mke wake, si ndio ahli wake, inni anastu nara, naona moto.
Sahih. Naam.
Maanake ule moto haukuwa kwanza, haukuwa moto wa kawaida.
Sahih.
Ni moto ambao ulikuwa una ishara ya kumuita Musa aende akutane na Mwenyezi Mungu, Mungu apate kumwandaa.
Sahih.
Na ndio maana alimuuliza wama tilka biyaminika ya Musa.
Ndio.
Kwani Mungu alikuwa ajui kama Musa amekamata kitu gani mpaka anamuuliza Musa umekamata nini?
Naam.
Kwa sababu Mungu anajua ambayo hatuyajui kwa siku 100 mbele, Allah anajua.
Sahih.
Sasa kwa nini amuulize Musa umeshika nini hali ya kuwa Mungu anajua? Alitaka amfundishe kwamba Musa alichokishika akijui. Anamwambia mimi nimekamata fimbo Mungu. Alafu akaongea hiya aswaya atawaka wa alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliyafia maaribu ukhra. Kaulizwa swali moja kajibu matatu. Wewe ndio utakuja kuogelea, mimi hapa sio mambo yangu, nisitoke katika mada ambayo nimekusudia. Najaribu kuwaelewesha watu kwamba when time of changes, dunia tunaishi ni dunia ya mabadiliko. Ina kila aina ya watu wenye roho mbaya, wachawi, wakaidi.
Sahih.
Hata haya unaona yanaendelea nchini kwetu.
Sahih.
Hauwezi kuwa rais kwa kosa misukosuko. Si kazi yetu ni kumwombea dua rais.
Sahih.
Ataongoza vichaa, ataongoza wenda wazimu, ataongoza watu majeuri, kwa sababu leo inaonekana mtu ushaona wapi mtu anakufa watu wanashangilia.
Naam. Naam. Hatari.
Yaani kiongozi anakufa watu wanasema afadhali, kana kwamba yeye ana bima ya kuishi milele. Hakuna ushamba kama huu.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe unatakiwa mtu akifa umuombee dua, kwa sababu inawezekana kesho na wewe unafuata.
Sahihi.
Alafu hatuna njia nyingine baada ya mtu kukukosea zaidi ya msamaha na kukaa chini kuzungumza.
Sahihi.
Sasa kama mmekoseana afu unamwambia usikubali, usikubali, hapa hakuna cha suluhu, hakuna maridhiano, yani hapa maana yake wewe unatengeneza fujo, watu wakimbie nchi yao. Huko pia hapa ni usu najaribu kugusa, nirudi hapa.
Sah.
Sasa Plato anasema walikutana baina ya Musa na wachawi, akanukuu Qur'an.
Sah.
Wachawi wamekamata kamba zile,
Kamba zile.
Naam.
Musa amekamata fimbo, wanatishiana. Qur'ani inasema wale wachawi wakamuuliza Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna man alqa, we Musa utakuwa wa kwanza au sisi tuwe wa kwanza? Maanake walishajua Musa ana fimbo ndio tegemezi lake, na wao wana kamba, na walishajua zile kamba zao zina nini, na ulikuwa ukizitazama hivi ni kamba. Na hichi pia shekhe, uje uambie watu kwamba uchawi ni sayansi ambayo ni kutoka kitu kimoja kwenda kuwa kitu kingine.
Ya Allah. Tayeb. Kwenda katika kitu kingine sahihi.
Sababu mtu anaweza kaambia wewe tumboni kwako bana una tatizo, inawezekana kuna chuma kimewekwa. Anasema wewe shehe umejuaje? Hajui kwamba qulubul arifin laha uyun tara ma la yura linadhirin.
Na sah.
Hivyo ni vitu ambavyo Mungu amewapa watu kama hawa.
Ya Allah. Ya salam.
Sasa wale wachawi wanajua kabisa kwenye kamba zetu kuna mzigo gani ambao tutapambana na Musa.
Sah.
Kwa hiyo wao wanamuuliza Musa, sasa unasemaje Musa, wewe utakuwa wa kwanza au sisi? Alafu Firauni yuko nyuma na watu zaidi ya 100, akiamini leo Musa lazima aanguke. Musa akamwambia, nyie kuweni wa kwanza. Kawaida ya mtu anayejua anaga haraka. Akamwambia nyinyi kuweni wa kwanza. Wale wakatupa zile kamba. Zimekamatwa kamba kabisa, kila mtu anaona pale ni kamba. Zikatupwa, zilipotupwa zikabadilika kutoka kuwa kamba zikawa ni nyoka. Qur'an inasema tasaa, zilikuwa zinafanya move from one stage to another.
Tayeb.
Yani zimetupwa kwanza, zimebadilika kuwa kutoka katika umbo, kutoka kamba kwenda nyoka.
Sah. Naam.
Hapo kama ni mwoga lazima ukimbie.
Sah.
Alafu wakati zimekuwa nyoka pale pale zinaanza kufanya move, zinatembea. Fa aujasa fi nafsihi khifata Musa. Qur'an inasema hivyo. Huyo ni Plato anatembea kuleta hoja yake, sio mimi. Plato anatembea kuleta hoja yake kuonyesha namna gani amemkubali Nabii Musa.
Tayeb.
Sasa zile nyoka zilipokuwa zinatembea, Qur'an inasema Musa akapatwa hofu. Lakini unaweza ukajiuliza, nabii wa Mungu atapata hofu kweli? Hofu ya Musa haikuwa kuogopa wale nyoka. Hofu yake alijua na mimi na muujiza wa nyoka hapa nimepewa na Allah, nikitupa chini zote zitakuwa nyoka. Kawaida ya nyoka kwa nyoka huwa hazifanyiani madhara. Sasa tutapataje kujua haki na batil?
Sah.
Ndio ilikuwa hofu yake. Wakulna, tukamwambia Musa, la takhafu, kwanza usihofu, innaka anta al-ala, we uko juu, we uko na Allah.
Sah.
Na hii point nataka kila mtu aichukue.
Sah.
Ukiwa Muislamu usiji kupata hofu ya jambo lolote.
Zaidi ukijawa na hofu, matatizo yataongezeka. Kwa mfano, unadaiwa kodi ya nyumba.
Naam.
Mimi siku moja nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nitoe mfano.
Tayib.
Njia zote zimefunga, hakuna pa kupita. 1,200,000. Ukiangalia huu mzigo 1,200,000, alafu huna shilingi 10 mfukoni na hauna mpango, unajiuliza nitaipataje?
Na kuna njia.
Siku moja natembea nikakutana na mzee mmoja, akaniambia, Sheikh Ibrahim, mbona una mawazo mengi? Nikamwambia, Sheikh, mimi nina matatizo. Akamwambia, kabla sijajua tatizo lako, umesahau. Chukua hayo matatizo mpe Mungu. Mimi ndio nakwambia fanya tu, umempa Mungu. Mwambie Allah, wewe ndio unajua, kwa sababu yeye anatujua kuliko tunavyojijua. Kama sisi tungekuwa tunaishi kwa pawa zetu na akili zetu, wala hapa tulipo tusingefika, kwa sababu kutoka huko tulikotoka tumepita kwenye mambo mengi sana, yeye anatupitisha. Huyo ndio mfalme ambaye Waislamu tunamwabudu. Mzee akanipa mawaidha, nikaona kweli imani ikarudi. Nilienda nyumbani kasali rakaa mbili, nikamwambia Allah, nakukabidhi wewe.
Sah.
Baada ya wiki mwenye nyumba ananipigia ananiambia nakupa muda. Ilikuwa hapa kijiji hapa. Na mzee mwenyewe anaitwa Mzee Matimbo, nimemtaja si kwa ubaya.
Sah.
Ananiambia Sheikh Ibrahim, na Mungu amzidishie kheri yule mzee. Mbia Ibrahim, nimekupa wiki 3 na mimi ndio ninategemea hapa. Sasa hii kama mpaka kesho ikishindikana itabidi ni kuweke kule kuna kajumba ka fulani ili ukae kule, alafu
Niweke mtu hapa.
nikaondoka kwenda kusali msikiti wa Mtambani.
Sah.
Wakati ule Imam Suleiman yuko pale.
Tayib.
Nimesali kawaida tu. Machozi yanataka kunitoka, mwanamke na mwanaume na watoto, nina mke. Natoka msikitini, mtu mmoja simjui wallahi, ananiambia Sheikh njoo. We Sheikh Ibrahim, nikamwambia ndio mimi. Nakuonaga kwenye klipu.
Sah.
Vipi mbona hali iko? Nikamwambia ndio tumetoka msikitini, twende tukale chakula kwanza. Tukaenda tukala chakula. Tukaongea mengi, akaniambia mimi bwana nafurahi lakini na kiswadaka hapa, acha nikupe na wewe kitakusaidia. Akazama mfukoni akanipa dola 1300.
Ya salam. Allahu akbar.
Dola 1300 kwa chenji ile ilikuwa ni milioni 2 kama na 100,000. Akaniambia tutaonana. Huyu utasema kaletwa na nani?
Na Allah Sah.
Kaletwa na Allah. Kwa hiyo katika jambo lolote na kusihi msikilizaji, uwe Muislamu usiwe Muislamu, sema tatizo la ndugu zetu ambao si Waislamu, sisi tunasema lazima katika kuomba dua mwisho umkubali na kumkiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sah. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Nabii Musa akawa na hofu, lakini hofu yake kujua itakuwaje. Tukamwambia Musa, al ma fi yaminik, tupa ulichonacho katika mkono wako wa kulia.
Sah. Sah.
Musa akaitupa ile fimbo. Alipoitupa ile fimbo ikabadilika na yenyewe ikawa nyoka, lakini tofauti yake ikawa nyoka kubwa sana mpaka watazamaji wakawa wanarudi nyuma wanaogopa.
Sah.
Ikawa kazi yake ile nyoka ya Musa inachukua vile vinyoka vidogo vidogo vyote ikavimeza. Qur'an inasema na wale wachawi wakaona maajabu wakasema tumemkiri Mungu wa Musa ndio Mungu wa kweli. Plato anasema anasema hii ilikuwa ni sustainable miracle, ulikuwa ni muujiza. Anasema this is scientifically impossible. Ni muujiza ambao hata sayansi haiwezi kukubali. Kwamba fimbo imegeuka kuwa nyoka, alafu nyoka imekula. Yani ukimwambia mtu ni vitu ambavyo havikubali. Huyu anasema this is scientifically impossible. Ni jambo ambalo sayansi yenyewe haikubali. Lakini kwa kitendo hichi nikamkubali Nabii Musa ni mtume wa Mungu. Akauliza, what is miracle of Prophet Muhammad sallallahu, uko wapi muujiza wa mtume mwenu Muhammad
Sallallahu alayhi. Sallallahu
Sallallahu alayhi.
ili na sisi tukubali kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Sasa tunaposema miujiza iko namna mbili. Kuna sustainable miracle and kasi program miracle. Kuna muujiza ulifanyika papo kwa hapo ukaisha. Kwa mfano fimbo ya Nabii Musa iliyopasua bahari. Mtu akikwambia niletee ile fimbo ilivyopasua bahari, ule muujiza nataka niuone. Huwezi kuuona kwa sababu baada ya kufanyika uliisha. Sasa kuna muujiza endelevu ambao ndio Waislamu tumepewa, ambao ndio hii Qur'an.
Sahih. Sahih.
Lakini pia na Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Sasa hivi vitu viwili hivi ndio vimebaki kutulinda dhidi ya fikra na chuki za maadui.
Sahih.
Leo unaona Sheikh Yusuf, Ulaya
Naam. Sah.
Uislamu unakuwa mpaka wanaogopa.
Hakika.
Juzi kuna nchi ambayo wamefanyiwa Waislamu wameshambuliwa kwenye Idi hii, wameshambuliwa, watu wameogopa. Namba ya watu ambao wametoka manyumbani kwenda kusali Idi katika miaka ya karibuni haijawahi kutokea.
Hakika.
Maanake Uislamu unafanya nini? Unakuwa. Kwa na nguvu za makafiri dhidi ya Uislamu zimekuwa ni kubwa.
Sawa.
Ndio maana unaona leo Irani inashambuliwa. Sasa ukisema hivi unaambiwa umeleta udini. Lakini hebu tuende vizuri Sheikh Yusuf.
طيب.
Nyie ndio watu wa balagha, mnasema mutabikatul kalam limuqtadil hal ma fasiyatul kalam. Si ndio?
Allahu akbar. Naam.
Si ndio wakati tulionao?
Sahih.
Hivi kwa nini United States wanawashambulia Iran?
Sahih.
Rais wao kakiri juzi anasema tumekuwa tukiiba mafuta ya Irani kwa muda mrefu. Yaani haoni hata ukakasi kiongozi kama rais kusema tumekuwa tukiiba, wakati katiba yake inakataza wizi. Maanake kwa sheria alitakiwa akamatwe aende mahakamani. Kwa nini amekuwa mwizi? Ukiuliza kwa nini inashambuliwa Gaza upate majibu. Lakini ukiuliza kwa nini ni Waislamu tu, kwa nini Waislamu tu ndio magaidi, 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 hupati majibu.
Tupate jibu.
Ndio hichi ambacho kwa kumalizia tulichonacho katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ampe rais umri mrefu, lakini pia atuzidishie amani na atupe utulivu.
Allahumma Allahumma Allahumma
Ndugu zangu, hawa hawajui Tanzania wanaotafutwa ni sisi.
Sahih.
Nyinyi hii muipeleke hivi hivi, yani msikati.
Sah. طيب.
Tanzania wanaotafutwa ni Waislamu.
Sahih.
Unajua historia ya Tanzania, Waislamu ndio watu ambao maamuzi yao ni makali sana kama wakiamua.
طيب.
Tunayo mifano. Kwa sababu unapoleta issue kwamba Rais Samia utawala wake umekuwa ni wa kupoteza watu, unatakiwa uzungumze na utawala uliopita.
Sahih. طيب.
Azory Gwanda alipotea wakati wa nani? Sitaki mnijibu, sitaki shekha nijibu, wanaosikiliza ndio watanijibu. Azory Gwanda alipotea wakati wa nani?
Sahih.
Kuna mtu alitupwa baharini, aliuawa akatupwa mtoni. Ulikuwa si wakati wa Mama Samia. Actually, Uislamu umekataza kuua.
Sahih.
Na wala hakuna Muislamu anayefurahia watu kuuliwa. Hata kilichotokea tarehe 29, Waislamu tumekasirika, lakini ni nani alisababisha watu kuuliwa? Kwa sababu hawezi kutoka huko askari akafika na fyatua risasi pia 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 pia. Sababu leo Tanzania ina wanaharakati ambao hawaeleweki, hawajulikani ni wanaharakati wa namna gani.
Hakika.
Yaani mtu yuko Marekani, mtu yuko nje ya nchi, anakuambia Watanzania msikubali. Hivi ni vitu vya ovyo. Yaani Watanzania mmefika hatua kushikiwa akili.
Kitu kibaya sana.
Ndugu zangu, nawasihi, hii ndiyo nchi yetu.
Sah.
Hatuna mahala pengine pa kukimbilia zaidi ya hapa. Bahati yenu nyinyi wengine, hata nyinyi kama kameramani, nikiwauliza kuna mtu kati yenu alishawahi kukimbia vita? Mimi nimesafa Sheikh. Mimi nimetembea, Sheikh anajua mimi nimekaa Kongo kwa miaka 10. Mimi najua vita. Mwaka 96 pale Uvira vita vinaingia, Mnyamrenge wanaiteka Uvira. Mimi niko Kongo. Wameuawa wanawake wa Kitanzania 16 pale soko Maendeleo. Mimi naona sio wanauawa kwa risasi Sheikh, wanapigwa miti kutokea sehemu inapopitia haja kubwa. Ule mtu anainamishwa, anafungwa kamba, alafu unachukuliwa mti wenye ncha anapigwa mpaka unatokea utosini. Sio mtu mmoja, sio wawili, sio watatu, kwa sababu ya vita. Leo nchi nzuri hii inapendezeshwa. Ukitoka hapo unakutana na mwendo kasi. Ukitoka hapo unakutana na lami. Hivi ni vitu vimefanywa kwa zaidi ya miaka 30. Mnataka mje viangamize kwa siku moja? Kwa sababu ya watu wako Ulaya. Wale wana maslahi yao kwa sababu wamelipwa, na ushahidi upo kwamba wamelipwa. Sasa sababu iliyonileta kuja kwenye jukwaa hili, nilimwomba Mungu anijalie, ili ni jukwaa kubwa, siku moja nije niseme haya. Kuna viongozi wa wanasiasa, hao wanasiasa wasiwadanganyeni. Kwa mfano, kuna wanasiasa ambao wanapiga piga kelele, sina haja ya kuwataja. Wote wake zao wako nje ya nchi. Kuna mmoja aliulizwa, wewe mbona mke wako hayuko Tanzania? Akaanza, oh, mimi ningekuwa na uwezo nyinyi wote ningewachukua nikawapeleka. Ukiwa mwanaharakati mzuri, familia yako iwepo hapa.
Sahih.
Mtume Muhammad wakati anapigana vita Unakuta jamaa zake.
Sallallahu.
Kwani Hamza si aliuliwa? Si alikuwa vitani? Kwani Mtume angeamua kumwambia Hamza, baki wewe ni familia yangu, sitaki watu wangu wafe, subaki nyumbani, sangebaki? Kiongozi mzuri anapokwenda kwenye mapambano lazima aanze kupeleka watu wake mbele, ndio apeleke watu wengine. Ndicho kinafanyika Iran. Si umeona Iran? Iran anakuambia mimi siwezi kuwaambia wananchi wakae mbele, mimi kiongozi ndio mfano unakaa mbele, na ndio maana unaona wanashinda kwa sababu wanapigana vita ya haki. Wanaharakati wa Tanzania wanapigana vita ya maslahi kwa sababu hawamtaki rais aliyoko madarakani ni Muislamu. Sasa ndugu zangu, hapa mnavyoona hapa, huu ni mkono wa Idi.
يلا.
Unaweza ukajiuliza Idi imeisha, kwa nini unaendelea kuwa mkono wa Idi? Ni kwa sababu ya maajabu.
طيب.
Hii mkono wa Idi watu waliokwisha itumia ni wengi sana.
صحيح.
Na ndio dawa kwa sasa, sio Dar es Salaam, Tanzania inanunulika kwa spidi kubwa.
صح. صحيح.
Unajua wanaume wengi shekhe, tumekamatika eneo muhimu sana.
Naam.
Yaani unajua sasa hivi sijui niwekeje hii. Sasa hivi tunakula sana chipsi.
صح.
Sasa hivi tunakunywa sana soda Coca-Cola. Na watu wengi tuna matatizo ya nguvu za kiume. Leo Tanzania nimewahi kuja kushtakiwa na kijana miaka 24. Anasema shekhe, nikisafiri mara moja sirudi.
Safari imeishia.
Nimeishia hapo.
Du.
Kwa mtu ambaye anataka ajue au ana tatizo ambalo linatokana na quwwatul jimai, sijui kwa lugha ya adabu nitaisemaje, au tuseme ana tatizo la nguvu ya kiume.
صحيح.
Wallahi mkono wa Idi ni dawa moja mujarabu sana.
طيب.
Unajua watu wanafikiri nguvu za kiume ni process moja. Tunapokuambia mkono wa Idi hauendi kutibu tu nguvu za kiume.
صحيح.
Una zaidi ya process tano unafanya. Kwa mfano, mwanadamu yoyote ambaye, mwanaume yoyote ambaye anafanya tendo la ndoa alafu akawa anatoa sperms chache, lazima awe na performance ndogo katika tendo la ndoa.
صحيح.
Mwili wa mwanadamu unatakiwa uzalishe sperms za kutosha kwa sababu ni sehemu ya kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Sasa mkono wa Idi kabla ya kukupa nguvu hiyo, inakupa hamu.
صحيح.
Kwa sababu tunachokosa wanaume wengi ni hamu.
صحيح.
Na hamu ikishakuwa kwenye mwili, manake mfumo, zile blood capillaries, mishipa ya kupitisha damu, kwa sababu asili ya nguvu za mwanaume ni damu.
صحيح.
Damu itoke kwenye ubongo, ipite kwenye mishipa vizuri, ijae. Ndio unasikia huyu mwanaume amepata hamu ya tendo la ndoa. Sasa hii inaua mafuta yote yanayotokana na cholesterol.
صح.
Wale wenzangu ambao mna matatizo ya cholesterol, ganzi, si ndivyo Sheikh?
Naam.
Cholesterol ndio inasababisha ganzi. Maana ukisikia ganzi, maana kuna sehemu damu haifiki.
صحيح.
Na kuna sehemu unaweza kwenda kuchukua dawa, lakini mara nyingi dawa hizi tunazoletewa kutoka nje ya nchi hazimalizi tatizo la cholesterol.
صحيح.
Utakuwa ni mtumwa wa kunywa dawa kila siku. Ndio maana nakwambia utakunywa dawa hizi, zikiisha kachukua zingine. Sasa mkono wa Idi unamaliza kabisa tatizo la cholesterol. Na cholesterol imekuwa ni matatizo ya watu wengi.
صحيح.
Una ganzi kwenye ncha za vidole, una ganzi kwenye ncha za miguu, una ganzi kwenye mikono, kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume tumia. Lakini pia mwanamke, hii inatibu, mkono wa Idi inatibu tatizo la chango la uzazi. Tukisema chango la uzazi kwa mwanaume ni mshipa.
صحيح.
Mwanamke ndio chango la uzazi. Kuna mwanamke akitaka kuingia hedhi, majirani wote wanajua mama fulani mgonjwa. Kwa nini ni mgonjwa? Yuko kwenye siku zake. Ili ni tatizo. Ndio maana unakuta leo wanawake wengi kwenye mashingo ya kizazi kile wanapata kansa kwa sababu amekuwa na chango la uzazi kwa muda mrefu. Na sio kwamba atafuti dawa. Dawa anakunywa, lakini anakunywa dawa ambazo zina mionzi na kemikali nyingi. Unapochukua dawa hii mkono wa Idi, utanishukuru. Ili chupa moja, dozi yake ni chupa mbili. Ukapata chupa moja ya kuanzia, kuna mahala utafika utataka kuongeza chupa 4. Wewe fikiria ni muda gani inaelezwa hii dawa.
صحيح.
Mimi mwenyewe ni mmoja katika watu walioitumia, lakini mimi nimeitumia hii. Nimemsikia kijana mmoja wakati naingia hapa, sitaki nimtaje, anamwambia Sheikh, kwa nini hauelezi mkono wa Idi, mkono wa Idi? Mkono wa Idi inatibu pressure.
طيب.
Na mimi nataka niwaambie, hospitali hakuna dawa ya pressure. Ya kumaliza pressure. Hospitali kuna dawa ya kupunguza. Ndio maana unameza kila, wakikupa zile dawa wanakuambia utatumia mpaka kufa kwako. Na ukijichanganya ukiziacha, ikipanda umeondoka.
حقيقة.
Sasa pressure sio mchakato wa siku moja. Ni athari ya vyakula ulivyokula au mfumo wako wa maisha ulioishi kwa zaidi ya miaka 30.
Maanake inapolipuka tayari mishipa ya moyo inayopitisha damu kwenye moyo ina kiwango kikubwa cha mafuta. Mkono wa Idi kazi yake ni kwenda kukausha mafuta yaliyoganda katika mishipa ya moyo, mafuta yaliyoganda katika mishipa ya mwili, kwa maana ya mwili mzima. Ndio maana unaambiwa uchukue chupa ngapi? Mbili. Kwa mgonjwa wa presha akichukua, akimaliza hizi dozi chupa mbili, kwa idhini ya Mungu atakuja kuhadithia. Lakini pia nizungumze kwamba mkono wa Idi ni dawa ambayo inaweza kutibu magonjwa 30, kwa sababu humu sio dawa moja. Kuna dawa ya mchanganyo aina 30, na dawa hizi zimetengenezwa na shekhe mwenyewe huyu, kaitengeneza na shekhe kwa muda mrefu. Na niombe sasa kwa wale vijana ambao na wakina mama wale ambao kuna kipindi mtu analala, shekhe, sijui kama unawaambia watu, sisi tunaotumia ndio tunajua. Kuna mtu analala miguu inawaka moto. Yaani unakwenda kulala miguu inawaka moto. Ili ni tatizo, sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Kama una tatizo hilo, umepona kwa idhini ya Allah. Njoo hapa uchukue mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni ukombozi wa afya ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Karibuni kwa Sheikh Saidna Sheikh Yusuf Diwani upate mkono wa Idi inshallah.
Ya Allah.
Na bila shaka na bila kupoteza wakati, mimi nikwambie tu umeweza kuwa nasi kuanzia mwanzo na mpaka kufikia hapa tamati, na kubwa ni yale ambayo yalizungumzwa, yachukulie na umuhimu mkubwa, kwa sababu yanaweza kufaa katika hali namna moja ama nyingine. Na kubwa namna ambavyo unaweza kuona mkono wa Idi ulivyo na utendaji bora, lakini pia tunayo prostate, tunayo Arramadi dawa ya macho, lakini pia tunayo Hakul Jarrah, zingine nyingi ziko ofisini kwetu hapa. Cha msingi tu ni wewe kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Tupigie sasa kwa maelekezo ama ushauri, lakini pia na kutaka maelezo zaidi unaweza kutupata kupitia namba hizo. Wasiliana nasi ili kupata katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka ofisi tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.